Na mpenzi mtazamaji wa Gumzo la Ghassani, karibu tena kwenye Gumzo Updates, tukiendelea na updates zetu za leo mahsusi kabisa kuhusu matamko mbalimbali ambayo yametolewa kuanzia jana tarehe 5 Disemba 2025 kuhusiana na hali nchini Tanzania. Tumeshaangalia hapo kabla matamko kutoka Umoja wa Mataifa, kamisheni yake ya haki za binadamu mjini Geneva. Tumeangalia pia tamko la Jumuiya ya Madola baada ya kikao cha mawaziri wake wa mambo ya nje, na sasa tuangalie tamko la pamoja kutoka ubalozi wa Uingereza, Canada, Norway, Uswisi, Ubelgiji, Denmark, Finland, Ufaransa, Ujerumani, Ireland, Italia, Uholanzi, Poland, Slovakia, Uhispania, Sweden na ujumbe wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania kuhusu matukio ya hivi karibuni yanayotokea katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Tamko hilo linasema, na hapa nanukuu: tunarejea tamko la mwakilishi mkuu kwa niaba ya Umoja wa Ulaya tarehe 2 Novemba 2025 na tamko la pamoja la mawaziri wa mambo ya nje wa Canada, Norway na Uingereza tarehe 31 Oktoba 2025 kuhusu uchaguzi nchini Tanzania. Tumehuzunishwa sana kwa vifo na majeruhi wengi waliotokana na matukio ya wakati wa uchaguzi. Tunatambua azma ya serikali ya kudumisha amani na utulivu wa nchi na tunasisitiza umuhimu wa vyombo vya ulinzi kutekeleza majukumu yao kwa uangalifu mkubwa. Tunarudia wito wetu kwa serikali kutekeleza ahadi zake za kimataifa za kulinda haki za msingi, ikiwemo haki za kikatiba za kupata taarifa na uhuru wa kujieleza kwa Watanzania wote. Taarifa za kuaminika kutoka mashirika ya kitaifa na kimataifa zinaonyesha ushahidi wa mauaji nje ya utaratibu wa kisheria, kupotea kwa watu, ukamataji wa watu kiholela na ufichaji wa miili ya waliopoteza maisha. Tunatoa wito kwa mamlaka husika kukabidhi miili ya marehemu kwa familia zao haraka iwezekanavyo, kuachia huru wafungwa wote wa kisiasa na kuhakikisha waliokamatwa wanapata misaada ya kisheria na matibabu. Zaidi, tunatoa wito kwa serikali kushughulikia mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti za awali za waangalizi wa uchaguzi wa AU kwa maana ya Umoja wa Afrika na SADC kwa maana ya Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi ya Nchi za Kusini mwa Afrika, ambazo ziliweka bayana mapungufu yaliyojiri wakati wa mchakato wa uchaguzi. Tunakaribisha hatua ya serikali ya kutambua kwamba kuelewa kiini na mazingira yaliyopelekea vurugu ikiwemo vifo ni hatua muhimu kuelekea upatikanaji wa haki na maridhiano. Uchunguzi wowote lazima uwe huru, wazi na shirikishi, ukijumuisha asasi za kiraia, taasisi za kidini na wadau wote wa kisiasa. Mwisho wa tamko hili ambalo limetolewa kwa pamoja kama nilivyosema, kati ya ubalozi wa Uingereza, Canada, Norway, Uswisi, Ubelgiji, Denmark, Finland, Ufaransa, Ujerumani, Ireland, Italia, Uholanzi, Poland, Slovakia, Uhispania, Sweden na pia ujumbe wa Umoja wa Ulaya ulioko nchini Tanzania. Tamko hili lilijibiwa bila shaka na Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania kupitia idara ya mawasiliano ya serikali, ambapo hapa wasomeni kama ambavyo ilisema. Taarifa ambayo ilitolewa ikiwa na muhuri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ya Tanzania, lakini ikiwa imetolewa na kitengo cha mawasiliano cha serikali jana tarehe 5 Disemba 2025 jijini Dar es Salaam, inasema, imeandikwa Kiingereza na hapa nitaisoma nikiwa na kwa Kiswahili, kwa hivyo nitatafsiri juu kwa juu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea na imezingatia matamko na kauli ambazo zimetolewa kwa nyakati tofauti katika wiki iliyopita na washirika wetu wa kimaendeleo na serikali kuhusiana na Tanzania na matukio ya tarehe 29 Oktoba 2025. Nchi hizo ni pamoja na Ubelgiji, Canada, Denmark, Umoja wa Ulaya, Finland, Ufaransa, Ghana, Ujerumani, Ireland, Italia, Uholanzi, Norway, Poland, Slovakia, Uhispania, Sweden, Uswisi, Uingereza, Umoja wa Mataifa, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, Marekani pamoja na wakfu wa Thabo Mbeki.
Tanzania imezingatia kwa makini mahsusi kabisa maudhui ya matamko haya licha ya mawasiliano ya kina baina ya Wizara ya Mambo ya Kigeni na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na balozi wanaowasilishwa nchini Tanzania ambao ulifanyika au tuseme mkutano ambao ulifanyika tarehe 28 Novemba 2025. Wakati tukitambua jukumu la jumuiya ya kimataifa kwenye ushajiishaji wa demokrasia na maendeleo ya kisiasa na kiuchumi nchini mwetu, tunatambua kwa umuhimu huo huo namna ambavyo wametambua kuanzishwa kwa kamisheni ya uchunguzi ambayo itachunguza ghasia za baada ya uchaguzi na kutoa ripoti yake. Kile ambacho kitagunduliwa ndicho ambacho kitaleta ufahamu juu ya matukio mabaya kabisa yaliyotokea na kuunda msingi wa majadiliano ya ujenzi wa jamii huko tuendako. Tanzania inaendelea kudumisha ahadi yake ya ushirikiano wa kimataifa ambao ni wa kujenga kwa ajili ya amani na maendeleo, na wakati huo huo inatoa wito kwa wadau wote kuruhusu nyenzo za ndani za kitaifa kuchukua hatua ambazo zimeagizwa na serikali. Vile vile, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda kuihakikishia jumuiya ya kimataifa na washirika wa kimaendeleo juu ya utayarifu wake na ahadi yake ya kuendelea na mazungumzo juu ya masuala yote yenye maslahi ya pamoja kama washirika ambao wako sawa. Kama nilivyosema, tamko hili limetolewa jana tarehe 5 Disemba 2025 jijini Dar es Salaam na kitengo cha mawasiliano cha serikali chini ya muhuri wa Wizara ya Mambo ya Kigeni na Ushirikiano wa Kimataifa ya Tanzania.